Na leo kwenye segment ya exclusive interview tuko na Moja Moko in the building. Mambo vipi?
Wewe inakuwaje?
Mzima?
Unyama.
Ah, muogo wewe. Karibu sana.
Asante sana bwana.
Tumefurahi sana kukuona ndani ya Spotlight leo.
Mi pia najikuta mwenye bahati kuwepo hapa.
E bana, moja kwa moja tu, wengi wanakufahamu kama producer mahiri, si ndio?
Eh,
Lakini safari yako kama msanii inazidi kuchanua pia.
eh.
Unajisikiaje kuona like upande zote, like production na uimbaji unafanikiwa? Yaani vyote vinafanikiwa.
Kwanza namshukuru Mungu kusema kweli kwa sababu haikuwa mitazamo ya watu wengi. Watu wengi wanaamini ya kwamba unatakiwa kufanya kitu kimoja. Ukifanya kitu kimoja unaweza kulose kitu kimoja, unaweza kulose vitu vyote kwa pamoja. Lakini mimi akili yangu haikuwa inawaza hivyo. Nilikuwa naona kabisa unaweza kufanya vitu viwili na vyote vikafanya vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nilichokiwaza kimeweza kufanikiwa. Lakini pia kwa sababu lengo kubwa ilikuwa ni kubuild career ya uimbaji. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu si haba, nimeanza siku sio nyingi, lakini naona napata nyimbo nzuri zinafanya vizuri, mashabiki wanazipokea kwa ukubwa kabisa na nini hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ni it's not a joke.
Okay, speaking of production, wewe umefanya kazi na ma A-list, wasanii wakubwa sana na ngoma zimehit sana.
For real.
Unaweza labda ukataja kazi zako tatu ambazo yaani unajivunia kabisa ukisikia unasema hii ngoma na kwa nini?
For real. Kusema ukweli, unajua mimi shabiki sana wa production zangu. Napenda sana aina yangu ya mziki, napenda uandaaji wangu, napenda namna ambavyo na select sample kwa maana ya sound na kila kitu. Kwa hiyo asilimia 99 ya kazi zangu nazishabikia kwa sababu naamini mimi ni unique sana kwenye production. Kwa hiyo napenda kazi zangu zote.
So amna like ugumu like Moko wewe ni producer na mwimbaji, like hii inakula muda na nguvu zaidi na pesa kuliko hiki, yani kama like hiki kinakuelemea.
Unajua kiukweli vijana wengi wanapenda sana kukimbia changamoto, lakini tukitaka tuseme ukweli kabisa, changamoto ndio inaleta maendeleo. Kwa hiyo ukiona umekaa sehemu uko very comfortable, ujue hiyo kazi ina changamoto bila wewe kujua. Ukikaa sehemu lazima kuwe kuna makashikashi yale, hiki hakijaenda sawa, unatoka weke hiki sawa, hivyo ndio inatakiwa iwe. Sasa mimi production ni sehemu ambayo nilikuwa very comfortable kwa sababu naweza kuamka asubuhi nikafanya beat 5 6, nikakaa mpaka saa 10 jioni nikafanya mixing nyimbo 2, saa 8 usiku nikarecord session moja. Kwa hiyo nilikuwa ni yani ile maisha yangu nimeyazoea, kwa hiyo imeshakuwa routine yangu, unajua hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na yani kama vile kuna kitu natakiwa nikiongeze, kashikashi ziongezeke. Kwa sasa hivi kwa sababu naimba naona kabisa naweza kwenda huku nikarudi nikaenda huku, mara na shows, mara na interview, mara natakiwa ni record, mara natakiwa ni recordie mtu. Kwa hiyo nadhani sasa hivi sasa ndo nachangamka kidogo, so najisikia kabisa damu inachangamka.
Yes. Ni msanii gani ambao unahisi hii chemistry ilienda, yani mpaka nikifanya naye ngoma ni ngoma inakuwa laini, hatutumii muda na ngoma inatoka inakuwa ni hit?
Kwenye production nikifanya kazi na Mbosso mara nyingi tuna chemistry noma sana kwa sababu tumekaa muda mrefu pamoja, unajua zile. Kwa hiyo tukifanya kazi huwaga inakuwa noma sana. Mtu kama Alikiba tukifanya kazi huwaga zinakuwa noma. Nadhani wasanii wote ambao nafanya nao kazi huwaga inakuwa noma, lakini nikifanya kazi na Mbosso kwenye production sisi tunapenda aina ya muziki unaofanana, unajua kwenye production yeye anachokifanya mimi nachokifanya, zile Arabic scale na nini, kwa hiyo tunafanya noma sana. Lakini watu wote ambao nimefanya nao kazi zao ni noma, lakini pia nazifurahia.
Msanii gani sio kwa ubaya, ana changamoto, unasema yani ananiumizaga kichwa. Yaani ukimwona tu studio unaanza kuona da ni changamoto, lakini tuna huyo Mbosso, seriously.
Yeye mwenyewe pia huyo huyo Mbosso. Yani changamoto pia kwa sababu ya zile complications za kutaka kufanya kitu bora. Mnaweza mkawa na session moja mkaifanya siku 3, siku 4, unajua zile, lakini yote kufanya kitu kizuri. Nadhani ni miongoni mwa wasanii ambao nimefanya nao kazi nyingi sana. Nyingi hazijatoka nadhani, sisi tuna nyimbo, tulikuwa na nyimbo zaidi ya 30 ambazo hazijatoka. Yeah, kwa hiyo tulifanya kazi nyingi na nini. Kwa ile tumekaa muda mrefu tuna bond nzuri na nini. Kwa hiyo tunaweza tukarekodi nyimbo nzima tukasema wimbo wote hatujaupenda kama ulivyo, tukaachana nao. Unajua hiyo ni changamoto pia. Kwa sio kwa ubaya lakini kwa uzuri.
Mimi nishawahi kufanya kazi na wewe kwenye organization ambayo siwezi kuitaja.
For real.
Kipindi kile mimi nilikuwa tunaanza anza vipi, lakini wewe ulikuwa ni producer ambao ulikuwa unalipwa kwa kipindi kile ulikuwa unalipwa hela nyingi.
Yeah.
Na jina ulikuwa hauna hivyo mpaka kama sasa hivi.
Kweli. Yes, for real. For real.
Kwa sasa hivi mtu akienda Imagination Sounds pale, inabidi awe na kiasi gani cha pesa au awe na nini ambacho ni special anaweza karekodi pale?
Mi kwenye studio yangu kusema ukweli, kwa sasa hivi nadhani pesa sio kitu ambacho nakiangalia sana, kwa sababu mimi nimefanya production kwa muda ambao kusema ukweli nimejifunza vitu vingi. Kuna Kuna kitu zaidi ya pesa, kuna mahitaji muhimu kwenye muziki. Kuna mtu mwingine anaweza kawa anakuja hana uwezo wa kulipa pesa ambayo unahitaji, lakini anaweza kudeliver kitu kikubwa kwenye jamii kuliko pesa ambayo angekupa wewe, au anaweza ku correct pesa nyingi baadaye. Kwa hiyo naangaliaga vitu vingi kusema kweli. Kama ikija biashara basi tutaifanya biashara, lakini ikisema msanii huyu msanii ni noma, lakini pia hela hana, yaani naweza kufanya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wangu.
Huo ni upande wa production. Upande wa msanii ni kitu gani ambacho msanii ambaye labda anataka kufanya collab na wewe, kufanya ngoma na wewe ambaye ni Moko, inabidi awe nao? Je, pesa? Je, kipaji kama ulivyosema?
Nadhani kwa sababu mimi sasa hivi kwenye kuimba sio msanii mkongwe, ni msanii mpya. Kwa hiyo siwezi kusema naangalia sana kufanya collab na nini, lakini ikija swala limekuja lazima tuangalie tu mimi upande wangu itaniongezea nini, napataje, yeye pia anapataje, yani na vitu vya namna hiyo, kwa sababu najua mimi sasa hivi kwa sababu na huku mimi mpya mpya, kwa hiyo na vitu vingi naelekezwa na watu ambao wametangulia na nini, brothers and sisters ambao wanafanya vizuri pia. Kwa hiyo nadhani sasa hivi kwa sababu nipo kwenye kujijenga, kwa hiyo sio kitu ambacho nakiangalia sana, lakini ikija ndo hapo tutajua tunafanyaje.
Omoko, kumekuwa na maneno mengi sana mtaani bwana. Watu wanasema bwana wewe na Nicole Joberi mmekuwa zaidi, yani mlikuwa ni zaidi ya marafiki.
Yeah.
Nataka kusikia kutoka kwako mwenyewe, ilikuwaje hiyo chemistry? Yaani mpaka mkaja mkabonde mkawa marafiki, mna hang out at the studio, mnaongea, mnafanya challenges na promotion ya nyimbo zenu. Ilikuwaje?
Nadhani kawaida kwa sababu mimi ni good friend kwa rafiki zangu. Mimi ni mtu poa kabisa kwa washikaji zangu. Kwa hiyo yeye ni rafiki yangu sana kama ulivyosema, hujakosea. Rafiki yangu, lakini pia rafiki yangu wa muda mrefu tu, tunaishi vizuri, tunaishi kama jamaa, kama ndugu, na unajua hivyo. Kwa hiyo kwa maana hiyo mkiishi kama ndugu kwenye vipindi vyote mtafanya pamoja, kama hivyo masuala ya kazi, mtafanya sometime mnapata muda wa kupumzika, burudani kidogo, muziki na vitu vya namna hiyo. Kwa sababu mshikaji wangu nadhani ni vitu vya kawaida.
Ilishaje? Kwa sababu sasa hivi hatuoni kama mnapromotiana kwenye ma video na vitu kama hizo. Ilikuwa ni mahusiano ya kimapenzi au watu tu walikuwa wanajichanganya tu na project zenu za pamoja?
Watu walikuwa na mix tu, hayakuwa mahusiano, lakini pia sisi still ni washikaji sana, yani hatujawahi kuwa sio washikaji kusema ukweli. Nikitaka niseme ukweli, sisi tunaishi vizuri kama mwanzo. Unajua mkiwa marafiki vigumu sana urafiki kufa. Mkiwa wapenzi, mapenzi ni kitu fulani hivi ambacho ukivunja kitu kimoja inavunja vitu vyote. Lakini urafiki ile bondi yake ngumu sana kuvunjika kwa sababu mnajua mnakuwa mnaishi maisha mengi sana. Kwa hiyo bado tuko fresh kabisa, tuko poa.
Safi. Speaking of friendship na Nicole Joberi, sakata lilomtokea tunalifahamu, ulishiriki kwa upande gani, lakini pia kama kumpa pole, cause tunakumbuka ukaribu wako na Nicole, yeye mwenyewe amesaidia kwa namna moja au nyingine kupush kwenye music career yako.
Yeah. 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 For real, yeah. Nadhani mimi ni miongoni mwa watu wa karibu kabisa. Siku zote kwenye vitu vyote nadhani tuko pamoja, tunaongea, tunafanyaje hivyo. Lakini kwenye masuala mazima ya hii changamoto ambayo imeipitia na nini, kwa sababu ya issue yake imekaa kisheria sana. Bado ina mitikasi ya masuala ya sheria na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sio bora sana kuvizungumzia kwenye mimi kwenda kwenye masuala ya kisheria na vitu vya namna hiyo.
Okay.
Lakini nadhani kimsingi tu mimi ni rafiki mzuri kwa marafiki zangu.
Safi sana. Sasa mahusiano yenu nyinyi ilikuwa labda ni kiki au labda wewe ulikuwa unamtumia kupush kwenye ngoma zake au ni vipi? Maana watu wana maneno yao na watu walikuwa wanatamani kufahamu.
Unajua kusema ukweli hamna kitu chochote ambacho kinakuwa kilikuwa, kwa sababu sisi still tupo. Kwa hiyo hatuwezi kusema ni kiki. Sasa sisi tuna kiki kitu gani? Ama sasa tuna cha kiki.
Kwa ilikuwa tu ni mahusiano ya ukweli ya dhati kabisa.
Sisi tupo, yani sisi tupo, yani hivyo ambavyo tunaishi ndio jinsi tulivyo. Sisi ni washikaji kweli, lakini sio mahusiano ya kimapenzi na kucorrect.
Okay.
Sisi tunaishi hivyo hivyo ambavyo tunaishi kwenye maisha ya ukweli kabisa, ambayo sio mahusiano, lakini tunaishi poa kabisa.